Nilikuwa hadi nikikaa nalia sana. Mwanaume aliniingiza katika hili janga la madawa ya kulevya. Bahati mbaya mwanaume Mwenyezi Mungu akamchukua, akaniacha kwenye wakati mgumu sana. Isitoshe nikawa na watoto, nikawa nashindwa hadi kuwamiliki wanangu na wakimbia. Nashindwa kuwasaidia kwa sababu hela ninayopata nikiamka na shilingi 7,000 siwezi kukumbuka watoto kwenda kula, nakumbuka kwenda kuvuta, nishibe na nivute ndo niende nikawatafutie watoto kula.
Kama mimi nilishapoteza kabisa mwelekeo katika jamii yangu, fursa katika familia yangu. Mimi na bachelor accountancy, lakini kutokana na kwamba nilikuwa nimejiingiza katika madawa ya kulevya, ni fursa nyingi ambazo nimezikosa.
Ni miongoni mwa waraibu wa dawa za kulevya wakieleza namna walivyoanza kutumia dawa hizo kisha kupoteza malengo yao waliojiwekea. Waraibu hao wanasema kuanzishwa kwa kliniki ya waraibu wa dawa za kulevya, kituo kilichopo Kionda manispaa ya Morogoro, imekuwa ahueni kwao na sasa wanaona wanaweza kurejea katika malengo yao.
Na jamii ilikuwa inatuona kabisa tumepotea, lakini kutokana na kwamba tumefika sasa hivi kwenye methadone, sasa hivi kila kitu kinaonekana mabadiliko. Hata nilivyokuja hapa naamini afya yangu haikuwa hivi. Leo hii napata tiba, nimeanza na methadone nikiwa nakunywa cc 30 na sasa hizi nimeshafika kwenye methadone ambayo ni cc 55. Kuna average ambao wote tunatamani kufika hapo ili kuwa na utimamu ambao tunasema ni utimamu ambao tuliupoteza mwanzoni. Kwa hiyo sasa hivi nahisi kwamba hata jamii ambayo inanizunguka pale nyumbani, familia yangu, naona wamepata mwitikio mkubwa sana kutokana na kwamba methadone ni tiba ambayo inatupeleka katika utimamu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuwepo na hichi kituo cha methadone, kwa sababu awali tulikuwa tunapotea, tulikuwa hatujui ni njia ipi sahihi ambayo tunaweza tukarudisha tena ambayo tulikuwa tunapotea. Lakini leo hii naona tumekuja hapa methadone, kila mmoja ambao namuona anakuja, kadri tunavyo siku zinavyoendelea kuwepo, tunavyoendelea kuja kupata tiba, basi na maendeleo yanakuwa yanaonekana.
Kwa kweli nashukuru methadone nilivyoingia mpaka sasa hivi afya yangu imerudi njema, na nyumbani nawakumbuka, wanaishi vizuri, na baada ya kujiona mimi naendelea vizuri, napita hadi mitaani kuhamasisha na wenzangu. Nashukuru wananisikiliza, wanafika nao hapa kuzingatia, wanafuata muda, hilo nalishukuru sana.
Hiyo ndugu waandishi wa habari, naomba mtumie kalamu zenu kuweza kuielimisha jamii. Kwanza, madhara ya madawa ya kulevya. Sote tunafahamu kwamba madawa ya kulevya kama ambavyo mnaweza mkaona ni kwamba kundi kubwa la vijana ndo waathirika wa madawa za kulevya, na vijana ndo nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo madawa ya kulevya yana athari kubwa sana kwa nchi. Kwa hiyo tuielimishe jamii ili iweze kuachana na hulka ya kuweza kutumia madawa ya kulevya kutokana na madhara ambayo tunaweza tukapata kama nchi.
Kamati hapa. Tulianza huduma rasmi tarehe 27 mpaka kufikia leo tarehe 22 Desemba tumeweza kukusanya waraibu karibu 91, ambapo miongoni mwao wasichana ni 7 na wavulana ni 84. Ukija hapa kwenye clinic ya methadone, tunasema hapa tunatoa huduma mjumuisho, kwa maana hatuangalii tu uraibu wao, lakini vile vile tunaangalia na matatizo mengine ya kiafya ambayo wanakabiliana nao. Kama tunavyojua katika grupu hili tunasema wana tabia hatarishi nyingi sana. Kwa hiyo uwepo wa magonjwa kama ya TB kwao ni makubwa kuliko kwenye jamii ya kawaida, uwepo wa maambukizi ya HIV kwao niko juu kuliko kwenye jamii ya kawaida, lakini uwepo wa magonjwa ya homa ya ini B na C kwao iko juu sana, na ni magonjwa ambayo ni hatari zaidi katika dunia. Kwa hiyo kwa sababu wao wanaishi kwenye jamii, kwa hiyo na maambukizi na magonjwa haya ni ya kuambukiza. Kwa hiyo tukisema tuwaache, maana yake jamii yote itaangamia. Kwa hiyo hapa vivyo tunafanya huduma ya kufanya tunafanya Screening kwa maana ya uchunguzi wa awali wa magonjwa hayo, na wale ambao inagundulika wanapata wana hizo magonjwa ya TB, basi tunawasajili na kuanzisha dozi za anti-TB hapa hapa. Wale ambao wanagundulika wana maambukizi ya VVU, tunawasajili na kuwalinki na kliniki ya CTC ambayo iko jirani na hapa na kuanza tiba ya ARV. Lakini wale vile vile wenye homa ya ini vile vile tunawapa ushauri na namna gani wanaweza kuendelea kulinda hizo shida za maini zao. Lakini vile vile baada ya hapo ndio tunaendelea na utoaji tiba wa methadone. So kwa hiyo wale ambao watakuwa na matatizo mengine ya kiafya nje ya uraibu wao wa madawa ya kulevya, vile vile wanapata, inakuwa ndio kama sehemu ya kupata tiba ya magonjwa mengine ambao ni ambatanisho na tatizo lao la msingi la.
Maafisa mbalimbali kutoka mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya wanafika katika kituo hiki, lengo kujionea hali halisi ya utoaji wa huduma.
Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuona na kuwa na moyo na hali ya kuliangalia hili swala zima la dawa za kulevya, na ndio maana leo hii nyinyi mko hapa. Niwashukuru na nyinyi wenyewe kwa kupata moyo na mwitiko wa kuona mna kila sababu ya kuondokana na matumizi ya dawa za kulevya. Niwapongezeni sana. Kwa pamoja tumshukuru Mungu kwa kutupa moyo huo wa kutoa huduma na sisi wenyewe kujikubali kupokea huduma. Ni mshukuru mkuu wa gereza la Kihonda kwanza kwa kukubali kusimamia kituo hiki, sio kazi ndogo, kwa kukubali kuona kwamba nyinyi muwe sehemu ya jamii yake, kwa sababu uwepo wenu hapa ni dhamana yake yeye. Kwa hiyo pia nakushukuru sana kiongozi. Sisi leo tumekuja hapa pamoja na kutekeleza majukumu yetu, lakini pia tumeambatana na wanahabari za mitandao. Sisi wote tunafahamu jinsi ambavyo sasa hivi tuko kwenye zama za kidigitali, jinsi ambavyo taarifa zinaenda kwa kasi sana kutumia teknolojia ya mitandao. Tuko katika semina ya wanahabari wa mitandao wa kidigitali katika mkoa wa Morogoro. Kwa nini mkoa wa Morogoro? Tumeona pamoja na kuanzishwa kituo hiki ambacho ni siku chache kimeanza, basi wananchi wa Morogoro wanatakiwa pia kufahamu kwamba kuna huduma hii inatolewa katika kituo hiki. Kwa hiyo kama tunavyojua kalamu, tunajua nguvu ya habari, nguvu ya mwanahabari. Kwa kutumia kalamu yake anaweza kuifikisha hii taarifa hata wale wasiofahamu wakajua kwanza kuna kituo, wakajua dawa za kulevya ni hatari. Kupitia nyinyi mnavotoka hapa na kuambia wenzenu na kuwaona mabadiliko yenu, wakahamasika nao kushirikiana na serikali katika kupambana na tatizo la dawa za kulevya.